Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inaendelea na uchunguzi wa kashfa ya uchotaji wa mabilioni ya shilingi kwenye akaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa wanufaika wa mgao wa fedha hizo walizozitorosha nje ya nchi kwa lengo la kukwepa hatua za kisheria dhidi yao. Afisa wa uhusiano na mawasiliano wa TAKUKURU Musa Misalaba amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mahojiano na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Tunaendelea na uchunguzi. Ni muda mrefu kidogo tumeuanza ule uchunguzi, tunaendelea nao, na kama ambavyo nimekuwa nikisema ni kwamba uchunguzi ni process ambayo huwezi ukaianza leo ukaikamilisha kesho, au ukaanza leo sasa hivi ukakamilisha sasa hivi. Ni kitu ambacho ni process bado tunaendelea nayo.
Mpaka sasa nini ambacho mmekugundua tangia mmeanza uchunguzi?
Kwa bahati mbaya, swali lako ni zuri, lakini bahati mbaya kwamba masuala ya mchakato wa uchunguzi huwa ni kwa mujibu wa upatikanaji wa sheria ya upatikanaji wa habari yamezuiwa, siwezi nikayaongelea. Kwa hiyo mpaka uchunguzi utakapoisha ndo tunaweza tukatoa majibu, lakini wakati uchunguzi unapoendelea sheria haituruhusu, hata sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa haituruhusu kusema sana, ila tunaweza kusema machache, ila hatuendi kwenye further detail, mambo mengi zaidi. Umenielewa?
Na nini ambacho mtakifanya baada ya kubaini chochote huko?
Na kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria hatuwezi tukapredict kwamba tutafanya nini, kwa sababu wewe huwezi ukasema kwamba sisi TAKUKURU tuna majukumu matatu: kuzuia, kupambana, pia na kudhibiti. Kwa hiyo sasa kati ya vitu vyote matokeo ndio yatakayoamua kwamba ni nini kutokana na uzito wa nini, uzito wa ushahidi uliopatikana tukaufanya.
Lakini Watanzania wamekuwa na shauku kubwa, na nini watarajie kwa uchunguzi ambao mnauendelea nje?
Watanzania wawe tu na imani na sisi na waendelee kutoa ushirikiano, kuendelea kuwa na ushirikiano na sisi.